Kuanza kwa miaka
Ni matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Natumai huna neno msikilizaji hapo ulipo. Karibu katika matangazo ya BBC. Imetimia saa 12:30 Afrika Mashariki, sawa na saa 11:30 Afrika ya Kati. Nikiwa Dar es Salaam, mimi ni Leonard Mubali. Tulionayo katika Dira ya Dunia. Mradi wa majaribio utaanza leo wa kutoa misaada ya umuhimu wa ziada.
Nimesimama hapa kwa niaba ya MTC. Sio tu dawa, bali MTC imejitolea vifaa vya shule vya kisasa kabisa, vikiwemo vifaa vya tehama na sayansi.
Hi dear. Sorry I cannot attend the party today. I have an emergency.
280 ambao walitekwa nyara kutoka shuleni siku ya Alhamisi.
I'm on the way to the hospital.
Mwalimu aliyefanikiwa kutoroka amesema watu wenye silaha waliokuwa na pikipiki waliendelea kuwashambulia watu wa eneo hilo ambao walijaribu kuwaokoa watoto hao. Mtu mmoja ameuawa, ambapo Sani amezungumza na waandishi wa habari baada ya kukutana na baadhi ya wazazi.
Nimesoma 6,500. Mpenzi wangu anafanya kazi hapa.
Oh, anaitwa nani?
Anaitwa Vanessa. Ni mgeni, ana wiki moja tu kazini.
Asante kwa utambulisho wako. Hii namba naweza nikaisave kwa ajili ya private driving.
Ondoa shaka. Naitwa Simbi, unaweza ukasave.
Asante kwa huduma yako.
Karibu tena.
Nani daktari bingwa kati yenu? Nani? Toa hii. Toa hii. Toa hii takataka, weka chini. Nahitaji afanyiwe upasuaji haraka. Amepigwa risasi nyingi.
Ni sawa, lakini upasuaji huu unahitaji maandalizi kwanza.
Risasi inayofuata mtachagua itue kwenye kichwa cha nani?
Lakini tutaweka mgonjwa wako maisha yake rehani.
Just do it. Kazogi.
Captain,
Wasimamie. Wakishindwa kazi, ua wote.
agizo lako ni sheria kwangu.
Umesema unaitwa nani?
Vanessa.
Vanessa? Vaa ujasiri, tutakuwa sawa. Lete tray.
Tulia hapo hapo. Rudi chini bwana. Anapoongea mwanaume unajua hutaki kuongea chochote. Si unanielewa? Rudi chini.
Naomba nisaidie babangu, nimebanwa, nakuomba.
Umebana na nini?
Naomba niende toilet, nimebanwa.
Kojoa hapo hapo. Kojoa hapo hapo. Fanya faster.
Naomba jamani, nimebanwa. Mungu, nakuombeni.
Kama umebana kukojolea hapo, sio unatuletea habari zako, si umeelewa? Kaa chini. Madam, analeta fujo.
Hapana.
Huyu bimdashi analeta habari za choo sasa hivi.
Mimi naomba niende tu toilet. Nimebanwa tu.
Choo kiko wapi?
Choo kipo kule. Kipo kule naomba. Nisaidie.
Twende.
Faster, nyanyuka.
Haya, rudi kwa wenzio bila kuleta fujo yoyote. Maana kuna vijana watakuumiza.
Huyu madam. Kimya!
Hatuna muda. Muda umeisha.
Wamemaliza.
Mikono yako inafanya kazi kwa haraka. Umefanya kazi nzuri. Kwa sasa nitakuacha uendelee kuhudumia wananchi. Ila nikikuhitaji wakati wowote, muda wowote, popote, nitakuja kukuchukua. Kwa sasa ni muhimu nione sura yako. Nitakufuatilia. Kazogi, chukua mateka na dawa za kutosha.
Kapteni, agizo limeeleweka. Brutus, haraka haraka.
Huyu ataenda kusaidia mgonjwa. Twende. Toa. Kamata.
Tuondoke naye kituoni.
Hebu mpatie tena mkuu wa wilaya apate angalau pesa ya chai.
Nina jukumu moja tu la kukupatia kazi, na ukishindwa kuifanya, familia yako haitavuta pumzi bure.
Vipi kuhusu huyu mgonjwa?
Akifa, tia kwenye maji.
Je, mmeenda polisi?
Wana taarifa lakini hakuna hatua yoyote ambayo wamechukua. I need your help.
Huyu anaitwa Kazogi, ni mdogo wake na Captain Wambui. Ni mkatili na ni mnyanyasaji.
Hakikisheni yule daktari anauawa kabla hata mambo yangu hayajaharibika.
Mwambie mdogo wako akae mbali na hili jambo, litamgharimu.
Ndani ya hii bahasha kuna picha ya daktari.
Ni nani aliyetoa hela nyingi za mtego? Nahitaji kuwa macho.
Hakikisha anakuwa chini ya ulinzi na vijana watakaomsimamia wawe waadilifu.
Sawa mkuu, nimelipokea.
Onyesha watoto na vifaa, peleka area B.